Kidogo hapa unajua amemsifu Yesu eh? Amempa maua, amempongeza, amemtambua. Yaani hapa Yesu angekuwa ni mimi, maanake unajisikia vizuri. Sio kama tuko sawa? Sasa Yesu anachokijibu ni hiki. Akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa nani? Sasa unaona Yesu alivyokuwa anachanganya mambo hapa. Jamaa kamwagia sifa zote, kamsifu kweli, kampamba, hata hashukuru. Tunaelewana eh? Alafu anamwambia amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa nani? Sasa ingekuwa mwisho unaondoka zako, unampongeza mtu, unampa sifa, alafu jamaa anakupiga hoja ambayo inakuchanganya akili. Hilo ndilo fungu letu la leo. Na leo tutajifunza habari za Nikodemo. Sawa sawa? Kwa sababu leo hapa Baruti kuna watu kama Nikodemo. Kule Japani kuna watu kama Nikodemo. Pale Kibangu nilipotoka kuna watu kama Nikodemo. Kwa tutajifunza Nikodemo aliyemwendea Yesu usiku. Tutamtambua Nikodemo ambaye alijitokeza hadharani akazungumza habari za nani? Za Yesu. Fanyeje? Anayelala. Ila kama analala amezidiwa kabisa kabisa, mwache alale miguuni pa nani? Pa Yesu. Unaweza ukamnyanyua akaenda nyumbani, ikawa ni hatari. Sasa Nikodemo ameletwa kwetu kama mtu wa mfano wa mwana Atape. Si kama tunaelewana? Tunafahamu maana ya Atape? Mlisema sina karamu ya kuhubiri, ninafundisha, kwa hiyo msinishangae. Atape ni nini? Eh? Unazungumza.
Ni chama ambacho kinaunganisha wajasiriamali wote.
Kuna mwingine?
Ni chama kinaunganisha wanataaluma na wajasiriamali.
Mzee, sasa wewe itabidi usogee maana maiki haitafika bwana. Tafute wireless eh?
Naongezea katika majibu hayo mawili.
Wasabato. Sawa? Wangapi ni wajasiriamali hapa? Wajasiri na mali. Wajasiriamali. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Wajasiriamali wapo kwenye leja eh?
Wengine wapo, wengine hawapo.
Sasa hao ambao hawapo manake tayari utawasajili. Wangapi ni wanataaluma? Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haya, wengine mko wapi? Okay. Mama mko wapi? Wewe uko wapi? Eh? Jasiriamali. Atape ni chama kilichodhaniwa moja, ni cha watu wenye fedha nyingi sana. Wenye fedha nyingi. Sio tu nyingi, nyingi sana. Wafanyabiashara wakubwa sana. Lakini waliopoteza mwelekeo wa utume. Si kama tunaelewana? Yaani wana fedha, wanafanya biashara za maana kabisa, ila ndani yao wamepoteza mwelekeo wa nini? Wa utume wa kanisa. Sasa kama wamepoteza mwelekeo, wanafanya nini kanisani? Maana wanataka watuyumbishe, si ndivyo? Lakini wakaongezewa hoja nyingine, ni mafrimasoni hawa. Sio maneno yangu, ndivyo tafiti zinaonyesha katika kanisa, namna Atape ilivyokuwa inafanyeje, inachukuliwa kwenye watu wakubwa wakubwa kwenye biashara, wakubwa wakubwa waliosoma, kina Mzee Ilomo.
Una degree tatu eh? Ana degree tatu. Kwa hiyo ni PhD holder. Kwa hiyo mtu ambaye la biashara sawa, weza kupikwa na watu wengine. Sasa ukimwambia wewe ni mjasiriamali, anakataa, anajiita mchuuzi. Sawa, tuko sawa? Maana anafikiri mjasiriamali inabidi uwe na duka la vifaa vya ujenzi, uuze magari, uwe na showroom ya magari. Si kama tuko sawa hapo? Kwa hiyo wako watu wengi kimsingi ni wajasiriamali, ila wana tabia za Nikodemo. Hawataki kuamini kwamba wao ni wajasiriamali. Hamna anayefuga kuku hapo? Akina nani hapo? Eh? Mama mko anafuga na kuku? Oh. Kwa huyu ni mjasiriamali wa nini? Wa kuku. Wa mayai, wa nyama? Mimi nimeuliza wa nyama, wa mayai. Nyama na mayai. Hivi kama unanielewa? Maana yake ni kwamba huyu mama kama akiamua kufanya ile kazi kwa uaminifu, maisha yatakuwa ni rahisi hapa mjini. Maana mayai watu wanataka mayai kila siku, nyama ya kuku ni kila siku. Lakini inawezekana kuna watu hapa hawajui huyu mama anafuga kuku wa mayai na nyama, kwa sababu ana tabia za nani? Za Nikodemo. Tuko sawa? Sasa kuna watu wamesoma, wamebobea. Umetoka kundi la wajasiriamali, tupo kwa wanataaluma. Wale wataaluma tunyoshe mikono. Okay. Mama Gumba, hivi wewe mnajua kazi ya huyu mama, taaluma yake? Mnaijua eh? Kanisani ana taaluma, watu hawafanyeje? Hawaijui. Kwa huyu ni Nikodemo. Sasa kwenye maisha haya tunayoishi, kila mtu anafanya kazi, anatengeneza kipato, anazalisha, anatoa huduma. Yule bwana anatoa huduma za afya, kwa sawa? Hana production anayoifanya, ila anatoa huduma za nini? Na anapata fedha huyu jamaa, fedha. Kwa kila mtu anafanya kazi isipokuwa moja ni mgonjwa asiyejiweza. Mbili, si niwekeje hii? Kimsingi ni asiyeweza. Kazi. Tunazalisha, tunafanya mabadilishano ya bidhaa na huduma. Kuna kundi la watu au waumini ambao hudhani kazi zao sio za maana. Hivi tuko sawa? Yaani mtu ameshajiangalia akajikadiria akasema kazi yangu mimi sio ya maana. Na sasa kama sio ya maana, haina heshima katika jamii. Kwa anajisikia aibu na vibaya juu ya kuweka wazi kazi yake. Tunaelewana? Yaani mtu anawaza sasa, wewe mimi ni mjasiriamali kweli, niseme kwamba eti ninauza mkaa? Tunaelewana eh? Mkaa. Eti mjasiriamali unauza nini? Mkaa. Mtu anasema hapana, mimi ni nyamazi, mimi sio mjasiriamali. Sasa wewe unamwomba Mungu, Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Na kazi yako unauza mkaa, alafu hutaki kudeclare kwamba unauza nini?
Mkaa, manake moyoni mwako kazi hiyo umeikataa. Mungu ataibariki vipi? Eti yaani wewe mwenyewe huielewi. Mungu anawekaje baraka kwa kitu ambacho wewe mwenyewe hukitaki, wewe mwenyewe hujivunii, huna furaha nacho, na unapiga magoti, Mungu nibariki. Abariki nini? Kazi ya mikono yako. Manake uze mkaa safi, yaani uze mkaa bila kuchafuka. Ndio tafsiri rahisi. Kama ulikuwa unauza mkaa kwa uchafu uchafu, watu wakikutazama umechafuka jumla, fedha imechafuka, uze mkaa kistaarabu. Wewe tunaelewana? Paki vigunia viko safi. Kuna wale wanaopaka vinani visado vile. Chukua kisado kipange vizuri kwenye kimfuko safi. Kwa kazi ya aibu hutaisema kwa watu. Usipoisema kwa watu hutapata wateja ambao kimsingi ni wa nyumbani mwako. Hiyo tunaelewana hapo? Kwa wajasiriamali mlioko hapa, Yesu anasema uiandike ile njozi iwe wazi. Ndicho hiki ninachokiona hapa. Yaani mmeandika njozi ya kanisa iko wazi. Kwa mwenyeji mgeni anajua njozi yetu ni hii. Sasa wewe unauza mapapai, useme unauza mapapai. Mtu inabidi aende mpaka Ilala kutafuta mapapai. Kumbe unayo. Ilikuwa nisho kusema sasa Jumatano ukija maombi njoo na mapapai yangu yale. Fedha yako tukutana nayo kanisani. Kwa una soko tayari lipo Baruti. Tunaelewana hapo? Kundi la pili ni la kina Dr. Ilomo, kina Mama Wandwe. Hawa Mungu amewapa uwezo wa kusoma na kushika mambo. Anasema wana elimu, wana mali, wana nafasi kubwa za kijamii, wana nafasi kubwa za kiserikali, lakini wanajikuta wakihisi kuwa imani yao, tuko sawa? Imani yao na taaluma yao ni jambo la siri, jambo la faragha, jambo lisilopaswa kuonekana hadharani. Hutaki watu wajue wewe ni Mwadventista Msabato. Tuko sawa? Unaionea aibu Injili, unaionea haya Injili, lakini hutaki kanisa lijue unafanya kazi gani. Hivi tuko sawa hapo? Nyie washiriki, tuko sawa? Hutaki wazee wa kanisa wajue na washiriki wenzio wajue unafanya nini duniani, kwa sababu wakijua wewe ni mhandisi umeajiriwa halmashauri ya wilaya ya Ilala, wanaanza kukukadiria. Hiyo tuko sawa? Wanakupigia makadirio. Hivi unajua wahandisi mishahara inaanziaga. Hivi tuko sawa eh? Yaani ukitaka kuchunguza mshahara wa Dr. Ilomo ni rahisi. Unaingia hapo tu na cheki kwenye database ya serikali. Mhadhiri, si mhadhiri mwandamizi, si profesa, si nani, mshahara imepangwa pale. Sasa mtu anajulikana anaingiza milioni 4, ni rahisi kukadiria zaka yake, kukadiria sadaka yake. Kwa mtu anaamua afiche, sasa wewe useme ili waanze kukufuatilia kwamba sio mwaminifu kwenye nini? Matoleo. Mradi wa ujenzi kama hivi ukija, si huwa mnawatazama haraka haraka wale mabwana eh? Eh? Si ni kweli? Kwa mtu anawaza anasema hapana, kazi yangu ni siri kanisani, imani yangu ni siri ofisini. Nikodemo. Kwa hiyo Nikodemo alikuwa ni mtu wa namna hiyo. Hiki kilikuwa ni chombo cha juu kabisa cha utawala wa Kiyahudi. Tuko sawa? Ndio maana mwanzo hakuwa mtu mdogo. Sanhedrin ilikuwa ni baraza kuu la uongozi wa Wayahudi.
Likihusisha masuala moja ya siasa, mbili dini, tatu sheria. Yaani hapo kwenye hilo baraza tutaamua mambo ya dini, mambo ya sheria, mambo ya siasa, korokoro zote. Tuko sawa? Yaani leo ni sawa na kusema labda ni bunge ulifananishe na bunge la Jamhuri ya Muungano, au ulifananishe na mahakama, muhimili wa mahakama. Kwa hiyo ukikamatwa huko umevaa vurugu gani, Sanhedrin inakaa. Ndio maana watu wanaoita wajumbe baraza la kanisa watu wa Sanhedrin, kimsingi wanaamua mambo ya kanisa yote. Alikuwa ni Mfarisayo. Farisayo alikuwa ama walikuwa ni watu wa kundi la wasomi wa sheria waliokuwa na ushawishi mkubwa katika maisha ya Kiyahudi. Tuko sawa sawa? Hao mabwana walikuwa wamesoma. Ndio maana Yesu anasema, yani imani yako isipozidi ya Mafarisayo. Hivi tuko sawa? Yaani umfikie Farisayo umpite, kwa sababu kimsingi alikuwa ni msomi anayejua sheria ya Mungu. Tuko sawa sawa? Na anasema walizingatia sheria ya Musa kwa umakini, yaani Torati kwa umakini mkubwa, na walikuwa ni walimu wa dini. Waliheshimiwa sana katika jamii sawa na wasomi wa leo. Jamani, kuna mtu anampuuza Dr. Ilomo hapa? Eti. Eh? Yule msomi mwingine ni nani hapa mwenye PhD? Eh? Mzee Ilomo uko peke yako? Eh? Uko peke yako mwenye PhD? Eh? Kwa utagundua kwamba kwa kutafuta tafuta huku Dr. Ilomo ndo msomi Baruti wa ngazi za juu aliyebobea. Matarajio ya jamii ni kwamba Dr. Ilomo ana busara za kutosha, ana ufahamu mwingi, ana maarifa mengi. Kwa hata ukienda kuzungumza naye inabidi ujipange, au vipi? Usiende kichwa kichwa. Na ndio kundi ambalo dini inawafikia kwa tabu sana hawa, kwa sababu yeye badala ya kuamini anataka mantiki. Kama tuko sawa? Ndio Nikodemo. Sasa alikuwa wa hadhi ya juu mno, from nowhere anajipa cheo cha Masihi. Tuko sawa? Mwokozi wa ulimwengu. Dr. Ilomo, wewe kwa taaluma una taaluma gani? Huyu bwana ni mkemia. Si kuna mkemia Wandwi pia hapa eh? Sasa hii imekaa vizuri. Sasa hawa mabwana ni wabobezi, wamesoma vizuri, wako 40. Sio kama tuko sawa? Anaeleza mambo yote ya kikemia yeye, na ameleta rabsha mtaani, maana mambo ya kikemia anayoyasema Dr. Ilomo na kundi lake vimeachana mbali sana. Yaani huyu bwana ana uwezo mkubwa kuliko Dr. Ilomo na kundi lake. Na watu wengi wamemwamini huyu bwana, wakawaacha wale 40 waliokuwa na heshima miaka nenda rudi. Sasa Dr. Ilomo alipomsikiliza huyu bwana, sema hapana, sasa huyu jamaa kitu anachokifanya mbona sio cha kawaida kwenye taaluma ya ukemia. Huyu sio mtu wa kawaida huyu. Lakini nikimfuata waziwazi, wale 39 watanitenga, watanikataa, watanicheka, watanishangaa, nitadharaulika. Sasa nafanyaje? Sio tunaelewana? Nikodemo anaamua kufunga safari usiku. Kwa bwana, ngoja nimtafute mkemia Makongoro. Kwanza nikamwambie mambo unayoyafanya sio ya kawaida.
Katika taaluma za ulimwengu huu hapa hakuna mwenye taaluma kama yako. Inawezekana. Sasa hapo kute kuna mtaalamu huko duniani mbali au mbali na ulimwengu ambaye watu watasema ili uwe hivi lazima umetokana na fulani. Kwa Nikodemo naye akaenda, mwambie Bwana, sikiliza, we mambo haya tunajua wewe ni mwalimu. Sawa sawa? Na mambo unayoyafanya haya hayawezekani kibinadamu, labda Mungu yuko pamoja na huyo. Sio kama tunaelewana. Sasa hatari inakuja hapa kwamba kwa sababu ya elimu kuna watu wanapuuza mambo ya Mungu. Kwa sababu ya nini? Shule tu, umesoma tu, unamkadiria Mungu. Sawa sawa, unamweka Mungu kwenye karatasi, unamchekecha. Kwa sababu umefanyaje? Umesoma. Kwa sababu umesoma, unaogopa kuwaambia watu wewe ni Mkristo, Mwadventista, Msabato. Shule. Kwa sababu ya shule, yani kanisa halitulii. Yaani inabidi wazee wa kanisa na baraza la kanisa kabla hawajaamua mambo fulani fulani waje kwako kwanza, si mzee, unaonaje wewe hili? Si kama tunaelewana? Yaani kwa sababu ya shule kanisa lipo kwenye kiti cha moto. Lisipokuona utalichekecha. Lakini wengine fedha. Kama tuko sawa? Yaani kwa sababu una pesa unahofia kumkiri nani? Yesu. Hivi tuko sawa? Nyie mkimtazama Dr. Ilomo utanisamehe, ndio uliyesoma sana. Sasa sina mfano mwingine. Ni rahisi ukimtazama huyu bwana unadhani kwamba anajua mambo yote ya dini. Kwake ni rahisi. Ni rahisi kudhani mambo yote yanayotaka kufikiri, kutumia akili, ukienda kwa Dr. Ilomo kwa vizuri. Si kama tuko sawa? Hali kadhalika ukiangalia mtu mwenye fedha unaweza ukahisi yeye hana matatizo duniani. Yaani wewe ndio una shida. Hivi unaweza ukafikiria eti Mo ana matatizo kwenye akili yake sasa hivi? Au mzee Baresa? Kwa akili za kawaida. Si unaona jamaa maisha wameyapatia, kwa hiyo no problem. Si ndio? Au mama Wandu, eti wakimtazama mama Wandu hapa mnahisi ana shida shida? Si unagundua kwamba akili ya kawaida inakwambia hapo ana utulivu, no problem. Yaani hamna kitu kinampa changamoto mama Wandu. Ukimwangalia Gamba hapo unasema huyu si mtumishi wa umma, chuo kikuu, si ndivyo? Elewana? Mama Mkwani, kuna watu wanakutilia shaka hapo? Sidhani. Kwa jamii ikitazama inaona kuna watu hawana shida kabisa. Lakini Nikodemo shule aliyokuwa nayo haikutosha kutatua changamoto za kiroho na maswali ya kiroho aliyokuwa nayo. Yaani Dr. Ilomo hapo inawezekana kuna mapambano anayo. Msomi huyu hamuhitaji mzee wa kanisa, mchungaji, anamhitaji mchungaji mkuu apate amani. Yaani wakati huo ukemia hauna majibu. Wewe mtaalamu wa afya, mambo ya afya hayana majibu. Ndicho kilimkuta Nikodemo, mtaalamu, msomi. Sio kama tuko sawa? Ila akafunga safari ya aibu usiku kwenda kumuona Rabi kwa kuikariri. Sio kama tunaelewana? Yaani ipo kichwani. Haikuweza kumsaidia kujua maana ya kuzaliwa mara ya ngapi mpaka alipokutana na Yesu.
Sasa na ninyi ninawatuma leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, mtembeleeni Yesu usiku. Sawa sawa. Kama unaogopa mke wako vizia amelala anakoroma, nenda kamuulize Mungu mambo yako. Kama ni mke wako mume wako unamuogopa, subiri anakoroma, ingia chobingo. Ama ameenda kazini, ili Yesu akupe majibu ya maswali yako. Nikodemo alipopata majibu ya maswali yake, si kama tuko sawa? Jaribu la kwanza likamkuta kwenye baraza la Sanhedrin. Yesu anashitakiwa na wajamaa wanakata nini? Hukumu. Wa kwanza kuhoji ni Nikodemo, anasema lakini sheria haimhukumu mtu bila kufanyaje? Kumsikiliza. Huyu jamaa kaibuka isema, ambaye alienda kwa siri, Roho Mtakatifu amemfundisha miaka mingapi? Ndipo anajitokeza baadaye 3 years. Hapo kabla hakuna aliyejua kwamba alienda usiku, kama alimwamini Yesu, ila mwaka wa 3 huko ndipo anaanza kuwa kinyume na baraza. Maana baraza linaamua kukata hukumu, yeye anasema Torati haimhukumu mtu bila kufanyaje? Kumsikiliza. Lakini huyu jamaa ndiye ambaye baada ya Yesu kufa alileta zile mafuta, si manemane na nini na nini, sawa sawa, ili kupaka mwili wa Yesu. Wakati nasoma, wanakadiria kwamba yale mafuta yaliyoleta yule bwana ni makadirio ya lita kama 40. Si tuko sawa? Yalikuwa ya aina hizi mbili. Ukipiga zile hisabati kwa hela ya leo ni kama dola 10,000 na pointi hivi leo, ambayo ni sawa na kama milioni 27 za Kitanzania leo. Sio kama tunaelewana? Huyu ndio mtu ambaye alikuwa wakati wote hamwamini nani? Yesu. Alipokutana na Yesu alihatarisha cheo chake kwanza, heshima yake ikawa hatarini, lakini fedha yake ikaanza kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Wakati nasoma kitabu cha Wazee na Manabii, inaonekana Nikodemo alilisaidia kanisa mpaka akawa masikini. Tunaelewana? Yaani lile kanisa la awali huyu bwana alilisaidia mpaka akafanyeje? Akaishiwa. Ndiye mmeshaishiwa hapa kwani? Mama watu. Si bado ukwasi upo kwenye akaunti? Fedha ipo. Mimi nawaambia watu wana fedha, lakini bado hawajaamini neno la Bwana, wana mashaka, nikitoa isitaisha hii, habari za uzeeni zitakuwaje? Ila Nikodemo alitoa mpaka akawa hana kitu, akaamini ile kwamba tujiwekee hazina wapi? Mbinguni. Kwa Nikodemo anawakilisha watu wengi wenye elimu na ushawishi mkubwa leo, ambao wanajua maandiko, wanauelewa wa dini, lakini bado hawajapata uzoefu wa kweli wa kuzaliwa upya. Hivi tuko sawa? Watu wa Baruti tuko sawa? Alilipa gharama. Sasa na ninyi hapo wote wote, kama msipoasi mtalipa gharama. Sasa utalipa gharama ya fedha mpaka Yesu arudi au mpaka mfe. Ukifa injili imeisha, ukiamka ni parapanda. Ila kama unamwomba Mungu, Mungu naomba maisha marefu, Si watu tunaomba hiyo, Mungu nijalie afya, nijalie maisha marefu yenye utumishi mwema, lazima utalipa fedha. Utalipa fedha za ujenzi wa kanisa. Mlikuwa mnatangaziwa conference inajengwa, utakutana na wagonjwa, utakutana na kila aina inayohitaji fedha.
Ila kuna watu wataachwa humu, watapata talaka, wa kiume au wa kike, kwa sababu ya nani? Ya Yesu. Umeniangalia umekasirika sasa. Samahani. Hivi mnanielewa? Yaani wewe kwa kuchagua kuwa Mkristo, kuna siku unaweza ukaachwa na mume wako au mke wako akasema sasa kuanzia leo basi. Kwa sababu madai ya Yesu yapo kinyume na madai ya mume wako, yapo kinyume na madai ya mke wako, na hayuko tayari kuishi na mtu wa namna hiyo. Biblia inasema Mungu anachukia kuachana, anachukia kuachana. Na Paulo anashauri kwamba ikiwa wewe unakaa na mtu asiyeamini na hana shida, kaa naye. Maana hawashauri kufanyeje? Kuachana. Ila akisema kwa sababu ya imani mimi naondoka, huna cha kufanya. Sio kama tunaelewana? Kwa hiyo utalipa gharama hiyo. Ila unaweza ukaachwa na ndugu zako. Kuna watu hapa pale Kibangu, kuna mtu aliachwa na mume wake mpaka leo ameenda, ameolewa juzi, katika umri umesonga. Anafanyeje? Ndio anaolewa na akapata mtoto. Ila alilipa gharama sio chini ya miaka 8 ya imani. Alikuwa na mume wake wanaishi vizuri, ila sasa mume wake akamwambia bwana, sasa wewe basi toka. Na mume wake akaoa, akabaki pale. Akaanza kwa mshiriki, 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 mshiriki mpaka anaolewa kwa sababu ya Yesu. Lakini kuna watu watalipa gharama ya karama Mungu alizowapa. Tunaelewana? Sasa je, mnajificha? Yaani unajua kabisa ukiimba hapa watu wanalia, alafu huimbi. Tunaelewana? Kuna watu wana karama za kuimba, akiimba mtu anabatizwa. Hahitaji kuhubiri. Wewe umepewa karama ya uongozi, unaambiwa uje kwenye idara, hutaki. Uligombanaga na mchungaji, na mchungaji hajahama. Gharama ya muda wa kufanya mambo hayo. Sasa kitabu cha Yohana sura ya 16 kinasema mambo yafuatayo. Ninapokuwa namaliza. Kitabu cha Yohana sura ya 16 ni maneno ambayo Wakristo wengi hawataki kuyasikiliza wakati fulani, ila ndiyo kweli. Yohana sura ya 16 aya ya 33 inasomeka hivi. Kwa linakutishia lakini linakupa moyo wa kusonga mbele. Nasema 33 nasema hivi: hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Sawa sawa. Yaani Yesu anakuambia mimi master nilikuwa hapo, ila nimeshinda nini? Anawaambia Wakristo wanaoondoka, anawaacha. Anawaambia duniani mnayo dhiki, lakini jipeni nini? Anakutangazia Ukristo haumaanishi ni raha. Yaani kuna tabu, ila jipe moyo kwa sababu Yesu amefanyaje? Ameshinda. Sasa nina miito miwili ninapomaliza. Nimeshangaa nimehubiri muda mrefu, sio kawaida yangu. Sasa kiongozi, umepata wajasiriamali na wanataaluma?